Ladies and gentlemen, I hope you are doing well. This is the end for Raila Amolo Odinga. Before I address these matters, if you're watching this video for the first time, kindly subscribe my YouTube channel, support it by subscribing so that anytime I upload video like this, my YouTube channel will automatically notify you. Thank you, and back to the business. This is the end for Raila Amolo Odinga. Do you people want to tell me that, especially Azimio brigades, why were you people doing maandamano? Why are we people doing maandamano? Na kwa nini tulikuwa tunafanya maandamano? Tulikuwa tunafanya hii maandamano kudemand haki yetu ya 2022 general election, ama tulikuwa tunafanya hii maandamano kwa sababu ya high cost of living aje, ama tulikuwa tunafanya hii maandamano kwa sababu ya Cherera 4? Mbona tulikuwa tunafanya maandamano? That's the main question that I want to ask you people. I need your comment down there. So, what will happen for Raila if you do a mistake, or if try to do this mistake for meeting Ruto and discussing with Ruto for power sharing? What will happen for Raila? Can this be the end of his politics? According to my view, Raila is going to betray his supporters, especially wale wako chini. Wachana wale ma MPs sasa wanapiga mdomo nye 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 nye, nao ndio walivote, walikosa kuenda parliament wakati wa voting. Wachana hao. Wale Raila Amolo Odinga wataumiza sana ni wale wafuasi wake, wale watu wa chini. If you do a mistake for kuelewana na Ruto about power sharing, Raila Amolo Odinga should not do that. If Raila want to lose power in the ground, let him do that. I don't support, I don't support, I don't support handshake. I don't support handshake. Why must we do handshake after people have died, especially Luos? Why? Why? You wait after people dying, now you go for handshake. Even God, Mungu mwenyewe atakasirika. So mi naomba Raila Amolo Odinga, please, wacha mambo ya handshake, acha mambo ya power sharing. Hii kitu imeenda, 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 imeenda. Kama Raila Amolo Odinga alikuwa anataka akuwe rais, ahangekubali Ruto atangazwe kama rais wa Jamhuri wa Kenya. Why am I saying this? According to my view, Raila ndio alishinda kura ya 2022 general election. But the mistake which Raila did, because Raila alikuwa amejua wacha tu hao atangaze Ruto kama rais, but we have enough evidence that we are taking to court. That's the big mistake Raila Amolo Odinga did. Aungengoja kama ulikuwa unataka hiyo urais na ulijua ya kwamba hii ndio term yako ya mwisho, aungengoja Ruto atangazwe kama rais, aungengoja. Immediately wakati wa watu walikuwa pale IEBC, Bomas of Kenya, wakati Ole Kina alikuwa anapiga mtu rungu, Ungekuwa pale watu wamenyane mundu kumundu. Ruto angetangazwa rais, Raila Amolo Odinga ungekuwa pale. Ruto angetangazwa rais, kelele ingekuwa pale, watu wangevurugana, mambo ingekuwa ingeenda hivyo, ingekuwa hivyo na Ruto angetangazwa na ingekuwa hivyo na ingeenda hivyo na watu wangerudi election. Obaya ulifanya, ulikuwa una defend kwa court na court yenyewe Ruto aliweka kwa mkono kitambo. In Kenya we don't have democracy. Court don't follow democracy. The same thing in Uganda. They don't follow democracy. What president says is the final. So Raila Amolo Odinga Baba, don't go for power sharing. If you want, I know you will support Kalonzo Musyoka, but if you want Kalonzo to gain more votes, don't go for power sharing. Ruto yenyewe amesema if high cost of living will not be the agenda. So Raila Amolo Odinga, hii kiti ilishaenda, acha mambo ikuwe hivyo. Ruto, wacha Ruto afanye kazi, hii imeenda, but don't betray your follower. After Luo people died, ndio unataka kuendea handshake au mara maelewano. I don't support it at all. Otherwise, let's meet to the next video. Thank you.